Mwili wa aliyekuwa waziri wa viwanda na biashara Dr. Abdallah Kigoda uliwasili jana nchini ukitokea nchini India alikofikwa na umauti katika hospitali ya Apollo ambapo amekuwa akitibiwa kwa zaidi ya mwezi mmoja uliopita. Mwili wa marehemu Dr. Kigoda uliwasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere majira ya saa 9:30 kwa ndege ya shirika la Emirates na kupokelewa na waombolezaji, viongozi mbalimbali wa serikali wakiwemo Katibu Mkuu Kiongozi Ombeni Sefue, Spika wa Bunge Mama Anna Makinda pamoja na mgombea urais kupitia CCM Dr. John Pombe Magufuli pamoja na ndugu, jamaa na marafiki. Wakizungumza uwanjani hapo, Katibu Mkuu Kiongozi Sefue amesema serikali imempoteza kiongozi muhimu na mchapakazi ambaye pengo lake litachukua muda kuzibwa.
Sisi kama kwenye serikali kwa kweli tunapita kipindi kigumu. Nakumbuka ndio kwanza tumetoka kumzika Waziri Selina Kombani. Kwa hiyo msiba huu pia umetushtua sana na kutupa majonzi makubwa sana, kwa sababu Waziri Kigoda kwa waziri wa siku nyingi, mbunge mahiri, fanya kazi kubwa sana kwenye jimbo lake na serikalini, na ni pigo kubwa sana kwetu sisi serikalini na bila shaka kwa familia yake. Kwa hiyo ni wito wetu tu ni kwamba wananchi wote tuungane kuomboleza kifo chake na kumwombea kwa Mungu na kuiombea familia yake ipate nguvu.
Pigo kubwa kwa serikali, pigo kubwa kwa Chama cha Mapinduzi, lakini pigo kubwa pia kwa Watanzania. Kwa bahati nzuri nilimfahamu sana Mheshimiwa Dr. Kigoda, mbali ya kuwa alikuwa waziri mwenzangu, lakini alikuwa rafiki yangu pia.
Mwili huo unatarajiwa kuzikwa leo Handeni mkoani Tanga, ambapo majira ya asubuhi wananchi pamoja na viongozi wa serikali watapata fursa ya kutoa heshima zao za mwisho kwa mwili wa marehemu kwenye viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam kabla ya kusafirishwa kwenda mkoani Tanga. Marehemu Dkt. Kigoda ameacha mjane pamoja na watoto watano. Awali Dkt. Magufuli akiambatana na mkewe Janet walifika kuhani msiba waliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu marehemu Pasco Mabiti na kutoa pole kwa familia ya marehemu Upanga jijini Dar es Salaam.